Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Leo hii tumetembelea maeneo ya Oysterbay, ni nyuma ya Dafri Market hapa. Mtaa huu unaitwa ni mtaa wa Bongoyo, na tumekuja maeneo haya kumtembelea binti wa Kitanzania ambaye amepatwa changamoto ya kiafya. Ungana nami pamoja na timu yangu. Jina langu naitwa Gladys John. Karibu.
Kama nilivyoeleza hapo awali, tuungane moja kwa moja na binti huyu, yeye atatuelezea kiufupi historia ya maisha yake na nini alichokipitia mpaka kufikia kuwa na hali aliyokuwa nayo. Pembeni yangu hapa ameketi binti mzuri kabisa, mrembo. Unaitwa nani mami?
Naitwa Asia Mustafa,
Asia Mustafa. Asia Mustafa, una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 35.
35.
Yes.
Beautiful. Asia, nimependa jina lako ni zuri. Na wewe mwenyewe ni mrembo, umependeza.
Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Asante kwa tulipata ujumbe wako kupitia kwa mwenzetu ambaye na yeye anafanya shughuli kama za kwetu, dada Imelda, na tukaona basi hatuna budi ya kuja kukutembelea siku hii ya leo.
Ndio. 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 Karibuni.
Amina, amina, asante, tunashukuru.
Ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho nimeongea na wewe ni kama wiki mbili zilizopita.
Ndio.
Ilikuwa tuje wiki mbili zilizopita, lakini ukanieleza umepata changamoto nyingine zaidi ya ile ulionayo.
Ndio.
Lakini tuanze kwa changamoto ambayo unayo kabla ya hii ambayo umeipata hivi karibuni.
Okay.
Kwanza utuelezee unaishi na nani, historia yako kwa kifupi.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi hapa mlipo ni kwa anti yangu, na alinichukua baada ya kupata ile changamoto niliyokuambia.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa naishi na mdogo wangu, kwa sababu mama alifariki mwaka jana na baba alifariki 2014.
Ndio. Okay.
Yes, kwa hiyo nimebaki mimi na mdogo wangu tu wa kiume. Yes.
Sawa. Asia, Watanzania wanakuona umekaa. Wadau wa kipindi hiki pia wanakuona umekaa.
Ndio.
Waelezee.
Okay, labda nielezee kwa kifupi kidogo.
Ndio.
Mimi nina tatizo la figo. Nimepata tatizo hili mwaka 2004. Mwaka 2005 nilifanikiwa nikapandikiza figo ya ndugu yangu, na 2011 ile figo ikaharibika. Kwa hiyo toka 2011 mpaka sasa naishi kwa kusafisha damu.
Okay.
Lakini changamoto kuu ambayo naipitia sasa hivi, unajua katika ile zoezi la kusafisha damu kwa miaka mingi linasababisha shida ya mifupa, ambayo mifupa yangu imetoboka toboka, hivyo hupelekea kuvunjika mara kwa mara.
Ndio.
Na ndio maana zile wiki mbili zilizopita ulivyonipigia nikakwambia kwamba nimelazwa, nilikuwa nimepata fracture.
Ndio.
Fracture ni kupasuka kwenye juu ya magoti, miguu yote miwili.
Ndio. Okay.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukapata hiyo changamoto ya kupasuka?
Actually mimi huwa nabebwa.
Okay.
So wakishanibeba wakaniweka kwenye gari, nilikuwa najigeuza mwenyewe kuangalia sasa mbele. Sijui kilitokea nini, nikateleza, nikadondokea magoti.
Yote mawili.
Yes, yote mawili. Actually mmoja ulikuwa umebaki juu ya gari, mwingine ulikuwa umeanguka chini, so kaninyanyua, kaniweka kwenye kiti pale. Nikakimbizwa Regency kufanya x-ray, ndio ikaonekana kwamba nimepata fracture miguu yote miwili.
Aha.
Ndio.
Pole sana.
Asante. Ndio.
Unaendeleaje sasa?
Mungu anasaidia, lakini kama unavyoona bado niko kwenye support. Hii support inasaidia miguu nisipitingishe tingishe ili nikaivunja zaidi. Kwa hiyo Maumivu kidogo yamepungua, kidogo yana nafuu.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo, nina imani ulikuwa na ndoto zako na wewe kama binti.
Ndio. Ndio.
Tokea ukiwa bado mtoto mdogo. Yeah. Umesoma wapi sekondari, primary? Na nini ilikuwa ndoto zako katika maisha yako?
Shule ya msingi nimesoma Olympio na sekondari nimesoma Shaban Robert. Niliishia kidato cha tatu sababu nilianza kuumwa 2004 ndio nikiwa kidato cha tatu.
Okay. Ilikuwa kuwaje mpaka ikatokea kwamba figo zikafeli?
Figo zangu zilifeli ghafla. Yaani mimi actually nilivyokuwa darasa la pili nilisumbuliwa sana na kichwa. Nilikuwa napata kizunguzungu na kichwa kuuma sana. Lakini nilikuwa nafanya tu EEG, kile kipimo cha kichwa, lakini hawanifanyii vipimo vingine.
Ndio.
Baada ya figo kuja kufeli ile 2004, 2005 nikafanya kipimo kinaitwa renal biopsy.
Okay.
Wanachukua kipande cha figo wanapima. Ikaonyesha kwamba nilikuwa na pressure ya kuzaliwa, yani ya kurithi. Kwa ile ile ndio iliyoharibu figo yangu.
Oh.
Yes.
Oh. Pole sana.
Asante.
Turudi kwenye ndoto zako.
Yeah.
Maana kila mwanadamu ana ndoto zake. Mwingine anakuambia mimi ningependa niwe engineer. Mwingine anasema mimi ningependa niwe mwalimu nikiwa mkubwa.
Mimi nilikuwa napenda pesa, kwa hiyo nilikuwa nataka kuwa mhasibu.
Ulikuwa Sio, ulikuwa unapenda pesa. Kwa hiyo ndoto yako kubwa ilikuwa kuwa mhasibu.
Mhasibu. Babangu alikuwa mhasibu.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana alivyokuwa anakuja saa nyingine na zile kazi pale, anajaza yale manini. Kwa hiyo nilikuwa naona kama ana enjoy. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natamani kuwa hivyo.
Okay. Kuwa mhasibu.
Yes.
Je, ndoto yako bado ni kuwa mhasibu kama vile vile ilivyokuwa mwanzo?
Mpaka sasa hivi. Yeah, ilikuwa bado nilikuwa mhasibu na ndio maana familia ilikuwa inapambana niweze kutibiwa ili niweze kuendelea na shule.
Ndio. Okay.
Lakini ile 2005 wakati tunapambana kwenye matibabu nikapata shida ya moyo, nikachomwa antibiotic ya gentamicin, ikanipelekea kupata shida ya masikio. Hivyo nikawa sisikii.
Oh.
Kuona nilivyopandikiza figo nikaambiwa siwezi kufanyiwa tena operation ya masikio, sababu masikio yangu yalikuwa yanahitaji mpaka operation ambayo sasa hivi Muhimbili wameanza wanaifanya, inaitwa cochlear implant.
Aha. Okay.
Nikaambiwa siwezi kufanya kwa sababu figo ndio kwanza imewekwa, tena kuchomwa dawa za usingizi isingewezekana. Kwa angalau nikae miaka kama miwili, basi nikakaa mpaka 2008 nikaenda tena India nikafanyia operation hiyo ya masikio. Tena hapo wakaniambia nisiende shule haraka.
Ndio.
2000 nikae kama mwaka mmoja. 2009 nilivyorudi check up wakaniambia masikio hayana shida, naweza ni unajua wanapokufanyia kwa sababu ubongo unakuwa haujasikia kelele siku nyingi. Kwa hiyo unapoanza wanakuambia usiende sehemu zenye kelele, una adapt ile hali ya hivi ya kawaida taratibu.
Taratibu, okay.
Basi 2009 narudi kwenye check up ya masikio, wakaniambia figo inaanza kusumbua,
Ile sasa?
ile ambayo nilipandikiza. Akaniambia inaanza kusumbua. Kwa hiyo akaniambia ile figo itakaa kama miaka miwili. 2009, yes. 2011 ile figo ikaharibika Novemba. Kwa hiyo nikarudi tena India, ndio nikaanzia tena dialysis kule.
Huko huko India.
Yeah.
Aha. Na kwa sasa hivi unaendeleaje tukizungumzia figo zako kwa ujumla?
Na upande wa figo bado, kwa sababu naishi kwa kusafisha damu na ndio ambayo inaniletea changamoto kubwa ya mifupa.
Ah, okay.
Ndio.
Unasafisha damu kwa wiki mara ngapi?
Kwa sasa hivi nafanya mara mbili, nilikuwa nafanya mara tatu, lakini sasa hivi sina bima, kwa hivyo nafanya mara mbili.
Mara mbili kwa wiki. Ah, okay.
Na saa nyingine hiyo mara mbili pia inashindikana kwa sababu ya kukosa hela, hivyo mpaka nikipata hela ndio nakuwa naenda.
Okay. Ndio. Ndio unaenda kufanya dialysis. Okay, pole sana.
Asante.
Tukija kwenye swala lako la moyo,
Ndio.
unaendeleaje?
La miguu.
Moyo.
Kwa sababu unasema ulipata changamoto ya moyo pia.
Moyo nilipona. Moyo nilipona, nashukuru.
Vizuri kabisa, eh?
Moyo naendelea vizuri.
Amina.
Ndio.
Na masikio?
Masikio ndo nilifanyia hiyo operation.
Nakumbuka umesema operation.
Yes, ambavyo ndo natumia kifaa sasa cha kusikia, yani hichi ni cha waterproof. Ndo maana kipo kwenye hichi kiketi.
Okay.
Lakini inaweza kuvaa kwenye masikio kama unajua.
Ndio. Aha.
Kuona kwa
Waterproof ya maana ya kwamba, maana kuna mtazamaji anasikiliza waterproof lakini haelewi waterproof ni kitu gani.
Sasa hapo mtihani. Cha kuzuia maji yasiingie.
Maji yasiingie. Oh.
Yaani kwamba nilikuwa nikivaa kile cha kwenye masikio peke yake na sweat sana.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo vilikuwa vinaharibika mara kwa mara.
Okay.
Hivyo kupata suluhisho la pili, kwa sababu hivi ndio vilikuwa vimetoka, ndio nikapatiwa hivi, ndio nikawa natumia.
Ndio. Kwa maana ya kwamba hata ukitoka pengine kuna mvua kukutoa ndani ya gari kuingia ndani ya nyumba haina shida ikiingia maji.
Yes. Haina shida. Inaingia maji.
Okay. Sawa sawa. Turudi kwenye swala la ndugu, jamaa, marafiki. Tokea umepata changamoto hii ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu ya figo, je, umewahi kupata msaada kutoka kwa ndugu yoyote wa karibu, hasa
Yaani msaada gani wa kifedha?
msaada wa kifedha, msaada pengine wa kurudi shule na kadhalika?
Siwezi kusema sana, lakini ndugu si wabaya. Si wabaya kihivyo, yani kama hivi nilivyokuwa nimelazwa, walijitoa toa wakanisaidia, lakini unajua tatizo nachokihitaji mimi ni kikubwa ambacho ndugu peke yake hawawezi kukimudu, kwa sababu natakiwa nirudi India, hivyo natakiwa karibia milioni 30 40.
Alhamdulillah. Amina. Hawezi. Okay.
Na hapo tu tumekadiria, kwa sababu niliwasiliana tu na dokta wangu wa upande wa figo, akaniambia natakiwa nikienda kule wanifanyie vipimo upya na nionane pia na dokta wa mifupa ili kuweza kujua shida haswa ya kwenye mifupa ni nini.
Okay. Ni nini?
Yes.
Aha.
Kwa hiyo ndugu peke yake hawawezi.
Hawawezi.
Ndio maana nimekuja pia kuomba na kwa wengine na kwa Watanzania na yeyote atakayeguswa.
Aha. Okay.
Ndio.
Kwa naelewa sawa, eh? Najua siwezi kuvaa viatu vyako kabisa, lakini kiubinadamu nakuelewa sana tu.
Yeah.
Kwa hiyo zaidi ningependa kufahamu, kwa sababu najua una spend a lot of time, yani unatumia muda mwingi ukiwa chumbani, sawa, pengine muda mwingine uko peke yako. Kwa huu muda ambao unakuwa umekaa mwenyewe, unakuwa unafanya nini? Ama pengine una mawazo ya kitu gani, ama inakujia nini, ama labda una kabiashara online, ama pengine una kitu gani, ama una idea kwamba mimi nina idea hii, ningependa Watanzania wenye unajua, wenye kuguswa, Wasamaria mwema wanisaidie hii ndoto yangu iweze kutimia.
Niweze kutumia. Kusema ukweli, kitu cha kwanza nachoshukuru Mungu, yaani sijawahi kukaa hivi ndani nikawaza kitu cha ajabu.
Amina.
Hicho sina. And ninaamini kwamba ipo siku nitasimama hapa.
Amen.
Yaani nitatembea tena na nitaendelea na shughuli zangu ikiwa tu nitapata ule msaada unaotakiwa. Kikubwa ambacho nakifanya actually, mimi nilikuwa nimeanzisha foundation kabla ya kuanza kuumwa, ilisajiliwa 2018.
Okay.
Hiyo foundation inaitwa Asia Kidney Foundation.
Okay.
Nina deal zaidi na kuwapa watu tunasema nini? A positive, yani positive mind.
Positive thinking.
Yes, yani awe na fikra chanya, aweze kutoka kwenye ile, unajua binadamu Wengi akishaumwa anaona anakufa, anaona kama ndo mwisho wa maisha.
Chanya. Yes. Yes.
Kwa hiyo nimekuwa nikiongea na wengi na nashukuru Mungu, wengi waliopitia mikononi kwangu wanaendelea vizuri, hata kama waliotangulia mbele ya haki, lakini mi naita in a right way.
Mm. Mhm. Amina. Mm. Mm.
Usiteseke, jikubali, kubali maisha yaende
Ndio. Mhm. Mhm.
basi. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nakuwa nafanya vitu kama hivyo, watu wananipigia sana simu, watu wenye wagonjwa wanaomba naongea na wagonjwa wao, sababu nakuta saa ingine mtu anatakiwa kupandikiza figo lakini anaogopa labda kuchukua figo kutoka kwa mtoto wake au kutoka kwa ndugu yake.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo huwaga naongea nao, nawaonesha na mimi dona wangu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa anapata ule mwamko kwamba kitu kinawezekana.
Moyo kinawezekana kikafanyika na kikawa.
Ndio, ndio,
Okay.
ndio,
Na kwenye foundation yako una mtu ama watu wanaokusupport ili foundation ikue, ijulikane na watu wengi zaidi waje kupata msaada kupitia wewe?
ndio. Yaani kwa sasa hivi hapana, nisiwe muongo, na natamani sana nipate watu wa kunishika mkono kuweza kuisogeza.
Mm. Ndio.
Watu wakuu tuliopo ni mimi na yule dona wangu, kwa sababu dona wangu yule ninamtumia yeye kama kukupa wewe moyo utakapokuwa na ndugu yako iwe rahisi wewe kumsaidia kiungo chako.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi pia naongea na wagonjwa wenzangu na hata ndugu wa wagonjwa huwa nimekuwa nikiongea nao.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunahitaji support ya watu kutushika mkono ili tuweze kufikia watu mbalimbali, kwa sababu hapa hapa tu Dar es Salaam watu wengi tu hawajui issue ya kutoa viungo vyao.
Mm. Wengi zaidi. Mm.
Mwingine anakuambia mimi nitakupa figo zote mbili. Kila binadamu ana figo mbili.
Mm. Mm.
Ni wachache sana unakuta wanakuwa na tatu.
Mm.
Lakini binadamu ameumbwa na figo mbili.
Mbili, yes.
Sasa ukiniambia utaniuzia figo zako zote mbili, inamaanisha wewe unakufa.
Wewe unabaki na nini? Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba elimu bado ni ndogo sana, bado ni ndogo sana.
Bado ni duni.
Kwa hiyo tunahitaji tutoke.
Mm.
Sasa mimi pia ili nifanye lazima nisimame hapa kitandani ili niweze kuwafikia watu mbalimbali.
Yes. Mhm.
Ndio.
Sasa ili wewe uweze kuwafikia watu mbalimbali kama unavyosema unahitaji usimame, sawa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ni lazima watu wawepo nyuma yako waweze kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Okay. Ni nini hasa unachokihitaji ili kiweze kukutoa wewe kutoka mahala A kwenda mahala B, kuwafikia watu mbalimbali, uweze kuwapa hiyo elimu ya kuhusiana na figo?
Kwenda B. Kwanza mimi sasa hivi natakiwa niende India kwa ajili ya kwenda kutibiwa hii miguu ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa sana.
Mm. Mm, mm. Mm-hmm.
Yaani actually tatizo lilianzia kwenye uti wa mgongo.
Okay.
Spine ndio ilianza kuwa tatizo, ndio ikapelekea miguu kuwa tatizo.
Miguu. Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo natakiwa niende nchini India kwa ajili ya kupata matibabu yaliyo sahihi ili at least hata niache kuvunjika vunjika.
Aha. Mhm. Okay.
Maana kama nitaacha kuvunjika vunjika mifupa ikapata nguvu, inamaanisha nitaweza kusimama hata na fimbo.
Mm, mm.
Yeah.
Kwa kikubwa kwanza ni matibabu, halafu hayo mengine yatafuata.
Yatafuata, ndio.
Mm, okay. Mtazamaji, kama ulivyomsikia Asia, ameelezea vizuri sana kuhusiana na changamoto yake anayoipitia toka alivyoanza na mpaka sasa hivi alivyofika hapa.
Yes.
Tuende kwa mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko tutarudi tuendelee kupiga stori mbili tatu na Asia akituelezea tena kwa ufupi kidogo maisha yake na katika kipindi chote hiki cha kuugua kwake kuna kitu gani kingine ambacho amekifanya zaidi ya kuanzisha foundation yake.